Yanga na wao ni klabu kubwa. Ni klabu ambayo ina viongozi imara, lakini ina benchi la ufundi ambalo ni imara pia, na ina wachezaji ambao tayari wako matured. Kina Pacome, kina Chama, kina Dube, kina Ibra Bacca, Dickson Job ni wachezaji ambao tayari wana experience, kina Diarra ambao issue ya mind game ni ngumu sana wao kuwaingia akilini. Na kingine tayari issue ilishatokea mwaka 2021. Maana yake wanajua kuna mambo kama haya yalishawahi kutokea. Alafu kingine ukifuatilia pia hao Simba namna ambavyo walikuwa wanaongea kuhusiana na mchezo wa mwisho, kuna neno walikuwa wanaliongezea nyumbani. Mashabiki wa Simba, njooni mtuunge mkono kwenye mechi yetu ya mwisho nyumbani, uwanja wa KMC Complex.
Nyumbani,
Selemani Matola aliongea, alafu Ahmed Ali aliongea, na kwenye page yao ya Instagram wanazingatia neno nyumbani, kwa sababu mechi hii ya leo watakuwa ugenini.
Ahmed Ali. Nyumbani.
Sawa? Kwa hiyo hii mechi walikuwa hawaipromote kwa namna yote ile, ila mechi walikuwa na promote ya waungwe mkono ni ile ambayo ya nyumbani. Kwa hiyo kutokana na haya mambo yaliyotokea, na uzuri ni kwamba wachezaji wanajua kwamba itakiwa mechi ichezwe tarehe 8 ikashindikana, imeshindikana tarehe 15.
15.
Maana yake hii tarehe 25 inaweza ikawezekana, kwa sababu tarehe 8 Simba ambavyo wakwenda uwanjani, Yanga si walikwenda na walitoa ile first 11 ambayo itaanza.
Ndio.
Maana yake Yanga katika ile mechi ya tarehe 8 walijiandaa kumkabili Simba.
Simba.
Licha ya yote kwamba Simba wameshatoa taarifa usiku wa manane, asubuhi bodi ya ligi wakatoa taarifa mechi ipo, mchana wanasema mechi hakuna. Lakini Yanga walijiandaa kucheza na Simba, wakapeleka timu uwanjani na kikosi ambacho kitakiwa kuanza katika ule mchezo kilitolewa. Naamini kilichofanyika tarehe 8 kitakwenda kufanyika leo pia. Licha ya mambo yote ya nje ya uwanja, lakini hayawezi kuwavuruga wachezaji kwa sababu ya viongozi watakuwa washawaambia mnatakiwa kuachana kabisa na mambo ya nje ya uwanja. Angalia Yusuf Kagoma anacheza vipi, Mutale anacheza vipi, Mpanzu anacheza vipi.